Ciao ragazzi, buongiorno, buonasera, come state? Tutto bene? Bene, grazie. Allora, karibuni katika channel yetu hii ya Jifunze Kihispania, Kiitaliano na Kireno, ukiwa na mimi mwalimu wako Burhan. Leo tutakuwa tuna darasa letu la Kiitaliano katika channel yetu hiyo hiyo ya Kihispania na Kiitaliano na Kireno. Leo tutasoma Italiano na verbi irregolari, yani kuna zile verbu za irregular. Tayari tumeshasoma verbu za regular za are na ere na ire, na tukaacha zile verbu za chiare na jiare, kuna gare na kare tumezichambua nadhania wiki zilizopita. Kwa hiyo sasa tunaingia katika hali hiyo hiyo present, lakini verbu za irregular. Hizi nimezirahisisha hapa, nimeziandika, nimezichambua verbu za irregular kwa sababu tumesema mfano andare, kuna verbu ambazo are zilikuwa nabadilisha inaingia o, a, o, e, mfano e, iamo, a, iamo, ate, ano. Kwa hiyo kama hapa andare huwezi kutia o au kasema ando, andi, anda, andiamo, andate, a, yani haiendi hivyo, isipokuwa itafanana tu mzizi, kuna baadhi ya sehemu. Kwa hiyo hii ina change vado, vai kama hivyo. Hiyo ndio irregular yenyewe. Kwa hiyo nazungumzia katika present. Kwa hiyo unaposema nakwenda, andare maana yake kwenda, nakwenda, vado, huwezi kusema andare ukaondosha r ukatia a, o ukatia ando, itakuwa umefahamika, lakini full broken safi yani. Kwa hiyo ni iko broken, haitakuwa hivyo. Kwa hizi ndio maana ya irregular, zinabadilika katika present. Tunazungumza bado tuko katika present, hatujaenda future ama past, lakini pia zipo irregular vile vile in future, in past. Kwa hiyo sasa tunazungumzia hali ya present. Kwa hiyo hizi ni sio hizi peke yake, zipo nyingi hapa, nimerahisisha tu, zipo hapa nimeziandika, lakini tutazisema baadaye, tutacheki na wapi nyingine zinapatikana. Kwa hiyo tukiendelea mbele katika verbo irregolari, verbo za irregular, kuna verbo halafu hapa vipronomi io, tu, lui au lei, noi, voi, loro nimeandika. Kwa hiyo hiyo anachambuka hapa, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao, tunachambuka kama hapo, nimetaja kwa mlolongo yani. Kwa hiyo ukichukua verbo andare, vado na vano, vado a casa, vado io. Kwa hiyo hapa io nimeandika hiyo hiyo, kila verbo, kila uchambuzi hapa au kiambishi kimo humo, io, o, io vado. Kwa hiyo io vado, tu vai, lui va, noi andiamo, voi andate, loro andano, tare loro vanno, sorry. Kwa hiyo mzizi wa andare imekuja andiamo, andate imefuata, lakini kule vano, vado, vai, va imechange, kwa hiyo ni regular. Kwa hiyo io vado, tu vai, lui va, noi andiamo, voi andate, loro vanno. Tumefahamiana? Haya, kwa hiyo kija verbo bere, kunywa, bevo imechange bevi, unakunywa, beve, beviamo, bevete, bevono. Kwa hiyo usisahau vijina nimeandika juu kule. Kwa hiyo mimi nataja tu moja kwa moja, lakini nimeandika juu. Ukija dare, to give ama kutoa au ndio kumpa, kupa, yani tuseme kutoa. Kwa hiyo dare, do, dai, da, diamo, date, dano. Ndio tutakuja kuta katika kesi za mtendo zile na mtenda. Nipe, nakupa, nipe, mi dai, mi dai, ti do, nakupa. Tutasoma katika kesi ya mtenda na mtendwa vile vile. Kwa hiyo hapa leo tunachambua in present. Yani ukitaka kusema hali ya present, wacha kutia verbo modali, tutasoma verbo modali pia. Kwanza tunazungumza verb in present, halafu ziko irregular. Baadaye tutakuja kuchambua katika verbo modali, kitu kama hicho hapo. Haya, tumefika dare. Ukija dire, kusema. Hapa verb, hapa mtu wa kwanza, mtu wa pili, wa tatu, wa nne, tano, wa sita mpaka wa sita ni. Kwa hiyo ukisema dire, dico nasema. Ti dico nakwambia, ti dico nakwambia, dico, dici, cosa dici unasemaje? Cosa dice anasemaje? Dici, dice, diciamo, dite, dicono. Wanasema. Haya.
Dovere, dovere ama kulazimika, kupaswa, tuseme kama hivyo. Kwa hiyo kusema devo, devo andare. Kwa hiyo hizi tutajazana katika verbo modale. Tunaona verbo modale vipi inachambuka, alafu na plus na verbo infinitive na bla bla mbele. Kwa hiyo sema devo, devi, deve, dobbiamo, dovete, devono. Kwa hiyo hapo ushachambua in present irregular, lakini kile unachokikusudia kukisema ndicho unakisema in present hivyo bila kutia verb saidizi yani. Umefahamiana? Verb saidizi na hii pia ikiwemo fare, kufanya, to do. Ukisema faccio, fai, faccio unafanya, fai unafanya, fa anafanya, facciamo tunafanya, fate anafanya, mnafanya, fanno wanafanya. Tayari. Salire to go out, kutoka kwenda, yani kutoka tujalie. Kwa hiyo ukisema salgo natoka, sali, sale, saliamo, salite, salgono. Hapo ushachambua in present kwa kila mtu. Sapere to know ama kujua, tayari kujua. Kuna conoscere na sapere vile vile, kujua kitu, kujua kawaida. Sema ukisema so I know, Non lo so, I don't know. Non lo so come si fa, na sijui inafanywa vipi. So, sai, sa, sappiamo, sapete, sano, sa, sappiamo, sapete, sano. Kwa hiyo najua, unajua, sijui, au tunajua, hatujui, kitu kama hicho. Tumefahamiana? Kwa hiyo hapo tumechambua hali ya present kwa hali ya future. Kwa hiyo hapa inakusudia present in irregular, katika verb za irregular. Kwa hiyo hapa sedere, kukaa ama kuketi. Ukisema iko irregular, tulisema nadhani mshanifahamu kama hapa imeingia siedo, siedo pala sedere, ilikuwa ingie o tu hapa bila hiyo sedo ingekuwa regular. Kwa hiyo imekuja irregular, imekuja siedo hapa ikafuata mzizi sedi, siede, mtu wa tatu. Sedo nakaa, sedi unakaa, siede anakaa, sediamo tunakaa, sedete e siedono wanakaa. Umefahamiana? Kwa hiyo hizi ni irregular verb na hizi zinakulazimu uzijue. Uscire to go out vile vile kama kutoka, mfano natoka ndani ya nyumba, natoka nje. Esco, esco, esci, esce, usciamo, uscite, escono. Natoka ndani, natoka msikitini, tujalie, yani kutoka, unatoka nje. Alafu kuna venire kuja. Ukasema vengo na kuja, vieni, vengo, vieni, viene, veniamo, venite, vengono. Vieni qua, njoo hapa. Vieni qua. Mi aspetta, vengo, nisubiri na kuja. Kwa hiyo mifano kama hiyo. Kwa hiyo ni msingi sasa ujue present kuichambua verb, verb hiyo ujue future, verb hiyo ujue past, verb hiyo ujue conditional. Yani unatakiwa mbele utafikia huko, unaweza kusoma verb moja tu lakini unaichambua in present, in past, in future, in conditional, yani verb unacheza nayo. Hapo ndo unakuwa unapata yani kujua vizuri sana kuchambua verb na kuzungumza bila ya utata. Tumefika uscire na venire. Volere, kutaka ama to want. Ukisema voglio nataka, vuoi unataka, vuole anataka, vogliamo tunataka, vogliamo, volete na vogliono wanataka. Io voglio parlare con te, nataka kuzungumza na wewe. Voglio passare, nataka kupita. Possiamo passare, tunaweza kupita, kitu kama hicho hapo. Potete venire, mnaweza kuja. Potete passare, potete andare, mnaweza kwenda. Kwa hiyo hii tutajaona katika verbo modale. Potere, potere to can ama kuweza. Posso naweza, puoi anaweza, Unaweza puo, anaweza possiamo, unaweza potete, possono. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa verbo modale. Kwa hiyo kuna posso, pote, ndio kama nilivyosema potete venire. Kwa hiyo hii kuna vogliamo parlare con lui, tunaweza nataka kuzungumza naye, possiamo parlare con lui. Kwa hiyo kuna lugha ama verbu za kuuliza, kuna verbu za kuomba ruhusa, pia zimo tunasema permission verb, hizo pia zipo. Kwa hiyo verbu ziko nyingi tu za irregular in present, hizi nataka uzitafute. Kuna mfano rimanere unaweza kutafuta, tagliere, kuna morire, kuna spegnere, spegnere le luce, kuna spegnere kuna accendere kuwasha na spegnere kuzima. Kwa hiyo spegnere iko pengine katika hali ya irregular in present. Kwa hiyo hizi za irregular ni muhimu sana kuzitafuta, manake regular tayari zipo zina mfumo maalum, lakini irregular huzijui. Lakini sasa hivi kuna mitandao mingi, simu, kompyuta, internet, yani unatafuta tu simple, wachana na dictionary au wachana na vitabu, katika simu tu faster tunaweza kuenda pale pap wanatafuta ukaandika mfano verbi irregolari in Italiano, zitakaja pale, kwa sababu zitakuja pengine katika Kiingereza, katika nini. Kwa hiyo pale ukiandika verbo irregolare in Italiano in present, kwa sababu unaweza kuwa irregolare lakini pengine past au future. Kwa hiyo hapa naandika in present. In present zitakuja pengine zilokuwepo kama zimepatikana, kwa hiyo utazitafuta. Jitahidi uwe nazo ili uweze kuzielezea, kwa sababu watu wengi wanapozungumza hizi lugha akiona in present inampa shida. Mfano nataka useme fare faccio. Kwa hiyo ukisema ile faccio, mtu inakuta hata inampa shida kufanya mtu wa kwanza, pili mpaka wa mwisho. Atachukua zile verbo modale, zile verbo saidizi, yani atasema voglio fare, I want to do, yani kitu kama nataka kufanya. Kwa hiyo ile nataka kufanya ametia infinitive verb. Kwa hiyo ile kitendo cha hapo kwa hapo cha kuchambua verb in present, hii inatakiwa ndio uwe nayo, kwa sababu hii inakufanya hasa katika uelezaji wa vitu, kufafanua vitu itakukuta, sio kama unatumia verb saidizi tu. Verb saidizi unazungumza, pengine mnatembea mbili tatu, au unamtupia mtu zinakusaidia, lakini sasa sometime unatakiwa katika kufafanua kitu, kutafsiri kitu, au tujalie unazungumza na mtu ambayo haelewi Kitaliano, anataka umsaidie by English ama by Kiswahili, lakini nataka yule maneno ya yule mzungu anazungumza ama yule anazungumza Kitaliano, umwandishe vile vile, napekua, nachukua, nafanya tu na nini, tulibandika tuli nini. Kwa hiyo in present kitu kama vile kuchambua zile verb ni muhimu sana. Ndio hapo unaangukia kuwa bwana jamaa fulani yuko fresh katika hii lugha, kumbe hajaacha kitu hapa. Lakini sasa watu wengine wakiona haya mazonge wanatia kapuni, wanazungumza verbo modale, wanasonga mbele. Sasa hapo utakuwa kweli unaongea lugha miongoni mwa watu wa lugha, unaongea lugha, lakini haijafikia ile standard inayotakiwa. Ili ifike standard inayotakiwa ujitahidi, kwa sababu lugha ina upeo mkubwa, haina mwisho. Na sio kama utasoma tena utajua vitu vyote, hapana. Unaweza kusoma sana ukajua vitu vingi tu, sio vyote. Kwa hiyo kila ukienda lugha unakuta na mambo mengine, kwa sababu lugha si yetu, tunaisoma. Akija mwenyewe na sisi tofauti, tutaweza kuzungumza pengine perfect vizuri sana, katika conjugation tunafahamiana mpaka kazi inamaliza, lakini pengine yeye ana lugha yake mwenyewe anajua vya kuisanifu. Hata kama mimi Mswahili, mzungu atasoma Kiswahili safi, lakini mimi bado nitamwisi bado haja, tutaongea vizuri, lakini kuna mambo mengine tunaweza kumshinda kwa hichi kwa hichi kwa hichi. Kwa hiyo lugha iko kama hivyo, lakini ukizungumza kama vizuri unajulikana unazungumza vizuri, lakini jitahidi usije ukaziacha hizo ukaona hapa ni mchezo tu, na watu wengi sana wanakwepa hizi. Na ukitaka kujua sasa, watafute watu wanaongea Kitaliano. Ukimwona mtu anazungumza Kitaliano anakuchambulia kitu hapo kwa hapo, anakuchambulia in present, anatumia hizi, huyo baba yuko mzuri au mama yuko mzuri. Lakini ukamkuta mtu anakurukia sana, anatumia verbo modale anasonga mbele, verbo modale anasonga mbele, hizi kuzichambua anazikwepa. Kwa hiyo hawa pia wapo. Kwa Kwa hiyo tunakuombeni sana, jitahidini verb modali kuzichambua in present. Acha na lugha hii tu, wala yoyote unasoma usiache kuzichambua in present. Kwa hiyo hapo mimi nafikia katika maongezi yetu ama mchambuzi wetu wa verb modal in present na verb irregolare in present hizi hapa, na zipo nyingine hizi nyingine utajitafuta mwenyewe katika simu. Asante, grazie. Kwa hiyo mnaweza kushare kwa watu wengine vile vile, usisahau katika Facebook, katika Twitter, katika Instagram, kwa kote. Kwa hiyo nakwambieni.